Oh yes, ikiwa ni siku chache tu zimepita baada ya kuperform ama kutumbuiza katika tamasha la MTV Base lililoandaliwa maarufu kabisa kwa ajili ya kusaidia mifuko ya jamii kama UNICEF na mengine kwa ajili ya kusaidia watu wanaoishi katika shida na watoto. Star wa mziki maarufu kama Nandy African the Princess amesema siku ya ndoa yake na Billnass watahitaji idadi ya wahudhuriaji 300 au 400 kwa sababu hataki kufunga ndoa ya watu 10 kisa kuogopa Corona. Nandy ameeleza hilo kupitia show ya Dadaz ya EATV. Tunamnukuu, amesema, "Alivyonivalisha pete wiki nzima ilikuwa ni furaha na kupewa hongera tu, huku marafiki zangu na wake na wanawake walikuwa wapo tayari kutoa michango ya harusi. Kipindi tumeachana, Billnass aliniambia ikitokea tunarudiana tutafunga ndoa moja kwa moja. Hata ile kunivisha pete nilikuwa sijategemea kama ingetokea mwaka huu. Nataka harusi yangu iwe na watu 300 au 400, sio ya watu wachache kisa kuogopa Corona." Ameeleza hayo mwanadada Nandy. Mbali na hilo, kwenye show hiyo pia ya Dadaz, Nandy alifunguka mengi ikiwemo swala la kazi, bifu na wasanii wa kike pamoja na historia yake ya mziki. Yako mengi zaidi kuhusu Nandy ambayo yanaendelea kutokea. Ili kuweza kuyapata na kuyajua, usisahau kusubscribe channel yetu ya BizKick ili kuweza kupata more info kuhusiana na Nandy ambacho anaendelea kukifanya na mengine zaidi. Na pia usisahau kulike pamoja na kucomment kwa hichi ambacho Nandy amekiongelea. Wewe kwa mtazamo wako kama shabiki yake umefanyaje, umekionaje?